The benefit of understanding your position in Christ.
Faida ya kuelewa nafasi yako katika Kristo, au faida ya kutambua nafasi yako katika Kristo.
Ya kutambua. Who are you?
Wewe ni nani?
Where are you?
Uko wapi?
What are you doing?
Unafanya nini au unajishughulisha na nini?
What is God doing in your life?
Na Mungu anafanya nini katika maisha yako?
Let me begin by answering the question of who are you?
Ngoja nianze kwa kujibu swali la wewe ni nani?
I am a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a blessed person of God.
Mimi ni mbarikiwa wa Mungu.
I am a holy person of God.
Mimi ni mtakatifu wa Mungu.
I am a servant of the Most High God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu.
Who are you?
Wewe ni nani?
Muulizie jirani yako, who are you?
Ask your neighbor, who are you?
The Bible says about you
Biblia inazungumzia hili.
in Ephesians chapter 1 verse 3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Blessed be the Lord, the Father of our Lord Jesus Christ,
Na atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us with all blessing.
aliyetubariki kwa baraka zote.
Now who are you?
Wewe ni nani?
I am a blessed person with all blessings in the heavenly places.
Mimi ni mbarikiwa kwa baraka zote katika maeneo ya mbingu.
Hebu soma Kiswahili bwana, acha kuwachanganya. Who are you? I am a blessed person.
Mimi ni mbarikiwa.
Haijalishi kama kuna mtu anakusema,
Doesn't matter whether somebody is backbiting you or whatever they're calling you or they are backbiting you.
watu wanakuita nini, wamekusemaje. Let me see this.
Ngoja nikwambie hili.
It does not matter what people call you.
Haijalishi watu wanakuita nini.
What matters is what you call yourself.
Kinachojalisha ni wewe unajiita nani.
Who are you?
Wewe ni nani?
I am a blessed pastor.
Mimi ni mbarikiwa wa Bwana.
I am the best pastor.
Mimi ni mchungaji bora.
I am an excellent bishop.
Mimi ni askofu bora.
I am a holy pastor.
Mimi ni mchungaji.
Who are you? Who are you? Who are you?
I'm a son of God.
Sasa hata kama kuna mtu anakudai,
Even if you have someone's debt,
yanadaiwa mataifa sembuse wewe.
nations are in debt. What about you?
Hamjui kusema wanasema kwamba deni la taifa limepanda.
The national debt ceiling.
Sasa kwa nini ugue pressure kwa sababu unadaiwa?
Don't trouble yourself because of debt.
Who are you?
Wewe ni nani?
Soma pale. Tusome wote. 1 2 3 go.
Atukuzwe Mungu.
Aliyefanya nini? Kwa baraka za ngapi? Ngalapa ngapi? Baraka ngapi wapendwa? Hata kule nyuma nisikie ni ngapi?
All blessings.
Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Aliyekubariki sio Mrisa, sio shangazi yako, sio mjomba. Muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo amenibariki kwa baraka zote za rohoni.
He blessed us with all spiritual blessing.
Sasa haijalishi kwamba kuna Mtanzania ambaye amechafuka kichwa, amejisikia vibaya, hanitaki kuniona. I don't care.
It does not depend on people's opinion of you.
I don't need you to describe me.
Yaani sikuhitaji wewe uanze kunielezea jinsi nilivyo.
I need to know myself.
Lazima nijijue mimi.
Who are you?
Wewe ni nani?
Hiyo mzee jirani yako, who are you?
Who are you?
Yaani mkijielewa hapa tunaenda nyumbani, hatutaki vitu.
When you understand that, we can go home.
Nianzie jirani yako kwamba who are you?
Wewe ni nani?
Unajua mimi nadaiwa na sakosi na biashara yangu haiendi. No, biashara kama inaenda leo, haiendi leo, kesho itaenda.
Tomorrow you shall make profit.
Come on. Atukuzwe Mungu Baba. Hebu tusome tena. Nataka kakuingia haka. 1 2 3 go. Aliyefanya nini? Simamia hapo. Nilipokuwa nasoma darasa la 4,
When I was in standard 4,
walitufundisha present tense, present continuous, future tense and past tense.
yani tenzi ya sasa hivi, ya kesho na iliyopita.
Sasa hii Kiswahili hiki ni past tense.
This Swahili, yeah, it's past tense.
Yaani ni kazi iliyokwisha kufanya nini?
It's already done.
Kufanyika. Hata shetani akikasirika akaja akashuka na moto, haibadiliki. Alishakubariki wewe.
God bless you.
Piga makofi useme yes.
You are already
Yeye Mungu Baba.
Blessed be the God.
Katika kubarikiwa kwangu yeye anatukuzwa.
He is glorified.
Katika kushinda kwangu yeye anatukuzwa.
In my victory he is glorified.
Kwenye mimi kuwa na afya yeye anatukuzwa.
In my health he is glorified.
Atukuzwe Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki, alishatubariki kwa baraka zote.
Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us. He already blessed us with all blessing.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.